Umbwa mfu kama mimi. Ah! Nyinyi mumeona mbwa ambaye imekufa barabarani? Gari ambaye inapita ikiona mbwa ambaye amekufa barabarani itasimama. Inafanya nini? Hivyo ndivyo tulivyokuwa, ya kwamba sisi tumetolewa ndani ya pipa la takataka. Baada ya Yesu kuona ya kwamba ulimwengu dhambi imeingia na hakika tungepotea milele, akasema it doesn't matter, haijalishi ni kwa nini, why should I sit with God in heaven and yet people are created in my own image, they are perishing, let me go down. He came down, akachukua mwili wa binadamu akaishi kama sisi. Siku ilipofika akaangikwa msalabani, akalia, Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini hivyo ilipofika saa 9, roho ilipokata, akasema imekwisha. Hiyo inamaanisha dhambi zako na dhambi zangu sasa zimeondolewa msalabani. Sisi tuko huru katika jina la Yesu. Haleluya, wapendwa.
Amen.
Nataka kuambia watu wa Mungu, kama si kitendo Yesu alitenda msalabani, ndugu yangu haungevaa tai.
Sure.
Sasa shukuru kwa sababu Yesu alikufa kwa sababu yako. Dada yangu, nilikuwa nianzie kwaya. Mungu awabariki. Kwaya, Mungu awabariki. Yaani watu wengine hata hawataki kubarikiwa.
Amen.
Mungu awabariki kwaya.
Amen.
Sasa kitu kimoja tu mnifanyie kuanzia next week na kuendelea. Mzee ni wewe. Kuanzia next week nakupea namba yangu. Wasipovaa uniform kila Sabato unipigie simu niwaombee.
Amen.
Na nimekuja na pastor ili tuwaombee, ili Mungu awasaidie mununue uniform nyingi katika jina la Yesu.
Amen.
Mumtendee Mungu kazi. Ah! Daudi akamwambia Mefiboshethi, leo niletee viti saba hapa haraka haraka haraka. Vijana, viti saba hapa haraka haraka. Na hiyo kitu naleta msichana awe mmoja, msichana awe mmoja, wengine wote ni wasichana wanaume. Saba haraka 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 haraka. Alafu wanaume wawili wako na nguvu wako wapi? Nifanyie haraka haraka tumalize hii kesi bwana. Nini mzee hata nyinyi kuja, naona wasichana vijana ni wachache. Round hii meza, round hii meza. I want you to round this table. I want to demonstrate vile Yesu, vile Daudi alivyowaita. Kama wewe msichana unajua ni mrembo, kuja hapa. Yaani hata mimi sijaweka geji ya urembo, lakini hata nyinyi mmeaibika mkaona huyu ni mrembo sana, yeye ndiye anakaa hapa. Vijana wa Daudi pamoja. Wase, nataka mkuje. Kuna kiti nataka hawa vijana wawili wanifanyie. Tafuta kijana mmoja mdogo hivi ambaye mtaweza beba, mkuje na yeye. Wase nyinyi kuja. Wase kuja mkae. Weka. Wase kuja haraka jameni, masaa yangu imeisha. Tafuta kijana hata yule amelala pale. Yule mwenye amelala pale. Huyo ndio nataka mlete na hiyo kiti. Bora mumwambie kwanza mnafanya nini. Wacha nataka wase kaa hapa, kaa karibu na meza. Hii kitambaa iwafunike. Kaa karibu na meza. Wase wawili wengine kuja, kuja nyinyi wawili. Msijali eti nawasumbua. Kuja. Nataka kumaliza hii kesi tuende nyumbani. Yaani Daudi mumemuelezea. Mumemuelezea. Kijana, tuna demonstrate, usijali. Tunataka kukutumia kidogo. Usiwakataze. Ni sawa. Tunataka tumbebe hivi. Kwa hivyo yeye atembee. Yeye ni mfalme leo. Kuja. Leo wewe usitoke kwa hiyo kiti, kaa hivi. Wao ndio wanashughulika vile watafanya. Kuja, kuja wasee kaa. Kuja, kuja, kuja mzee. Kuja, kuja. Kuja tu kidogo. Kuja, nataka kudemonstrate. Usitoe.